Kuokoka, kwa sababu shetani anatuita. Tena shetani ana sauti nzuri, sawa. Maswala ya kidunia yanatuita, yana sauti nzuri. Starehe zinatuita, zina kila aina ya raha, lakini Mwenyezi Mungu anatuita ili atusamehe. Kwa hivyo tumuitikieni Mwenyezi Mungu ili tupate msamaha wake. Tutaishi maisha mazuri duniani na kule akhera malipo yake hatuwezi kuyakadiria, kwa sababu malipo anasema Mwenyezi Mungu huko tunakoenda kwa watu wema watakayoyakuta, basi haijawahi kumpitia akilini mwake mwanadamu neema zilizoko kule, wala kuhisi ndani ya moyo wake hajawahi mwanadamu. Sasa hivi vyote tunavyoviona tukaviona vya maana leo, basi kule hatuwezi kupima. Na yote haya tumewekewa ili sisi tuwe wanyenyekevu hapa duniani, tutekeleze amri za Mwenyezi Mungu, tuijenge dunia kwa wema, ili na sisi sasa tutakapoenda kule tukute Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuandalia na yeye mahala pake kama waja wake wema. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu kila sehemu, kwenye kazi yako, unapopanda kitandani kila siku, kila siku ukishaiweka mwili wako kwenye kitanda, anza kujiuliza maswali yafuatayo: nani nimemuudhi? Ni madhambi mangapi leo nimeyafanya? Kipi cha kumridhisha Mwenyezi Mungu ambacho mimi nimekifanyia uvivu kukifanya? Lipi la muhimu ambalo nimelifanya la kuniokoa mimi na maisha ya baadaye ya kesho? Nani nimegombana naye? Nani mkosa? Ni yeye, ni mimi? Kama ni yeye, mimi namsamehe. Jitahidi, lazima ujitathmini kila unapopanda kitandani. Jitathmini, jitathmini. Ukiishi namna hiyo utaepukana na shari nyingi sana, nyingi sana. Shari zitakuepuka kwa sababu kila siku utajipigia nini. Sisi tumezunguka hapa, mmeona miezi miwili mizima tumezunguka tunafanya hii kazi ya michango na nini. Baada ya miezi miwili ndio tumekaa kikao cha tathmini, si ndio? Ili tuone wapi tumepatia, wapi tumekosea, nini tunatakiwa kufanya, si ndio maana yake? Sasa na sisi katika maisha yetu ya kila siku tuweke program maalum ya kujitathmini. Unapopanda kitandani unajiuliza, ikiwa Mwenyezi Mungu roho yangu ataichukua wakati